Niko na mmoja kati ya wasanii ambao ana confidence ya hatari sana. Bwana, tangu nimeanza kuifuatilia hii tasnia especially nchini Tanzania, huyu ambaye naenda kuongea naye sasa hivi ni msanii ambaye ana ujasiri wa hali ya juu kulingana kwanza na kipaji chake, hata maumbile yake jinsi yalivyo. Hii confidence unaitoa wapi ndugu yangu?
I just have it. It's naturally pia ukijikubali kila kitu kitakuwa tu sawa na shwari.
Okay. Loveness, Kapuni eh? Au Jua Kali?
Jua kali.
Jua Kali ni tamthilia ambayo imekupa umaarufu mkubwa. Hii inaongea nini katika kichwa chako kwamba ni tamthilia ya kwanza kuonekana lakini pia ndio imekupa umaarufu mkubwa? Unafikiri nini so special katika kipaji chako? Kwanza ulikuwa una hizi ndoto za kipaji au ilikuwaje kwaje?
Actually tumshukuru manager wangu ambaye pia ndo mtu aliogundua kipaji changu, Lea Mwenda Mseke Lamata, sababu bila Lamata nisingefika hapa leo, na yeye ndo aliniambia mimi kwamba unaweza na unaweza na utafanya. Kweli mwanzo it was, yani I was very novice, lakini I'm glad kwa kupitia yeye kwa kuni encourage na kunishauri kila kitu, leo niko hapa.
Okay. Leo ngoja nimpe siri ambayo haijui. Nilikuacha au uliniacha Kisutu?
Wewe umemaliza mwaka gani?
Sikumbuki ni
Me I remember nimetoka pale 2009.
2009.
Yes.
Basi uliniacha mwaka mmoja.
Okay.
Yeah, na I'm happy kuona wametoka wengi, hata ambaye yupo naye katika Jua Kali anaitwa Sifa. Nafikiri Sifa Omari naye katoka pale.
Yeah.
Okay, tuongelee kuhusu event ya leo. Nini ambacho unaona ni special sana na especially for now kwamba kumekuwa na huu mwendelezo wa serikali na mashirikisho mbalimbali ya sanaa nchini Tanzania kuwaita wasanii kuongea nao. Inaongea nini katika kichwa chako?
It's a good thing kwamba tunaona serikali yetu inaona kitu tunachotufanya, so ni kitu kizuri kwa wao kutusapoti sisi na sisi tusapoti serikali yetu.
Okay, ukipata nafasi sasa, wengi naulizaga hili swali especially ufika siku ya leo, nipe nawe siri, unataka kumwambia nini rais?
Tunamshukuru sana kwa kuendeleza amani na upendo kwenye nchi yetu. Aendelee kutuongoza vyema kwa sababu
Kwa nini wote shukurani tu, ina maana hamna matatizo?
Matatizo yapo, changamoto zipo. Yeah, changamoto zipo.
Okay.
Ila cha kwanza lazima utangulize shukrani.
Sawa, basi nikutakie mwendelezo mzuri sana wa hii event ya usiku huu.
Sawa, asante.